Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuonyesha kiwango kizuri kabisa katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ule mchezo wa timu ya taifa Taifa Stars na timu ya taifa ya Malawi The Flames, Kibu Denis ameweza kuingia katika rada za Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Wananchi wakimhitaji mchezaji huyo kuweza kutoka katika mitaa ya Jangwani. Mchezaji huyo inaarifiwa kuwa tayari amekwisha kukubaliana na wananchi timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kinachosubiriwa ni ligi tu iweze kumalizika na mchezaji huyo aweze kutoka katika mitaa hiyo ya Jangwani. Kibu Denis ataingia mkataba wa miaka 4 kuitumikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, huku dau la usajili wake likitajwa kuwa ni shilingi milioni 180. Hivyo Dar es Salaam Young Africans sasa msimu huu wameamua kumwaga pesa kweli kweli kuhakikisha kuwa kila mchezaji wanayemhitaji anaweza kutoka katika mitaa hiyo ya Jangwani na kuhakikisha kuwa zile zama za kufurahia makombe basi zinaweza kurejea na kuweza kuhakikisha kuwa msimu ujao ambao utakuwa na pesa nyingi sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, takriban shilingi milioni 500 katika ubingwa ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi Dar es Salaam Young Africans wanajipanga vilivyo kwa wakati huu wakiwa huko barani Afrika wakitafuta wachezaji mbalimbali. Basi hii itakuwa ni habari njema kabisa kwa wana Dar es Salaam Young Africans, kwani wamekuwa na shauku ya kupata washambuliaji ambao wana uchu kweli kweli wa kuweza kupachika ama kucheka na nyavu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.